Karibu katika sehemu nyingine ya video zinazohusu mixing ndani ya FL Studio, na leo tunakwenda kuangalia compressor zilizo ndani ya FL Studio. Japokuwa nimefanya video nyingi sana zinazohusu compressor, kama hujatizama video yoyote inayohusu compressor ambayo nimezungumzia, nimekuwekea link kwenye description au tembelea page yangu, utazikuta pale video zinazoelezea compressor kwa ujumla zote kwa pamoja, namna zinavyofanya kazi na vingine. Kwanza kabisa hii ndio beat yetu ambayo tumeanza nayo na mpaka leo tuko nayo hapa, na kuna tutorial nilifanya namna ya kuitengeneza hii beat, unaweza ukaitafuta kwenye description hapo, au unaweza ukatembelea kwenye page pale, hii utaikuta video ambayo nimeonyesha namna ya kuitengeneza, nilivyoitengeneza hii beat. Kwanza kabisa, ili uweze kuadd compressor ni lazima ujue kwamba una add kwa nini compressor na una add kwenye kitu gani. Compressor kazi yake kubwa tuliona ni kwamba ni ina control dynamic range, kwamba zile sehemu zenye sauti kubwa zitapungua na sehemu zenye sauti ndogo zitavutwa kwenda juu. Kwa hiyo ndio kazi kubwa sana ya compressor. Kwa hiyo ni kuvuta sehemu za chini zipande juu na sehemu za juu zishuke chini, kuweka vitu katika level iliyo sawa. Sasa hebu tuangalie kwenye beat yetu hapa ni kitu gani ambacho kinastahili compressor. Cha kwanza kabisa hebu tuangalie, tuisikilize. Ukiwa unasikiliza beat, angalia mita hizi za kwenye hivi vitu vyako hapa. Vitu vyote, angalia hizi mita zinasomaje. Cha kwanza kabisa kinacholia sana ni hiki hapa. Kingine ni bezi, kuna kiki na hiki hapa. Vitu kama vinne hivi, bezi, kiki, hiki na hiki ndio vinavyoleta matatizo hapa. Sasa hebu tuangalie kimoja wapo, tukitolee mfano kama hiki. Kwa mfano nitolee mfano kwenye hiki hapa. Kwenye bezi hapa, hebu turudi kwenye bezi kwanza. Sasa kwenye bezi ukisema wadi compressor kwenye bezi, nikisema ni hadi kwenye compressor kwenye bezi hapa moja kwa moja, bezi haina peaks, zile peaks nyingi haina. Kwa hiyo nitakachokifanya pale nitaifanya bezi iwe flat. Iwe flat, yani kama imekatwa. Ninapozungumzia peaks, ukiangalia ile video yangu ya compressor nafikiri utaelewa vizuri zaidi peaks ni vitu gani. Bezi hii ukisikiliza haina zile peaks. Kwa hiyo itakuwa ni kama ile sine wave ambayo nilikata kwenye ile video. Kwa hiyo sitapenda kuiadd compressor kwenye base kwa sababu ya hiyo. Nitakuja kwenye hii hapa ambayo ni design kama ya percussion fulani hivi. Kwa hiyo hapa ndio nitakuja kuadd compressor. Kama unakumbuka tuliadd EQ hapa. Kama ukutizama sehemu ambayo tuliadd EQ, tizama muendelezo wa hizi video, kuna sehemu nimezungumzia EQ. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye compressor, nitaenda kwenye dynamics. Dynamics hapa nitatafuta Fruity limiter. Kwa nini nimeamua kuadd Fruity limiter? Sababu Fruity limiter ni muunganiko wa vitu vitatu, au dynamics tatu. Dynamic ya kwanza ni limiter, dynamic ya pili ni compressor na dynamic ya tatu ni gate. Gate ni kama kitu ambacho kinaweza kupunguza baadhi ya vitu. Lakini nikukumbushe, kama bado hujasubscribe basi bonyeza kialama cha kusubscribe hapo ili kuendelea kupata video zangu nyingine nyingi zaidi, au gusa link kwenye description hapo chini itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Kwa hiyo sasa tutakachokifanya hapa tutakachokifanya ni cha kwanza kabisa tulisema ni kuangalia wave inaingia vipi kwenye compressor yako. Kwa hiyo tuiongeze ukubwa kidogo ili tuweze kuona vizuri. Kwa hiyo hizi hapa ndio wave ambazo zinaingia kwenye compressor, na hizi ndio tunazohitaji kuzipunguza. Kwa hiyo kama utakuwa umegundua hapa, hii hapa limiter ilishaanza kufanya kazi. Kwa mfano kuna peaks nyingine zinavuka sifuri, ilishaanza kuzicontrol hapa. Sasa ili uweze kucompress peke yake bila kutumia limiter, unakuja kwenye limiter hapa, pandisha hii hapa ceiling, ipandishe mpaka juu. Kwa hiyo nilivyoipandisha mpaka juu utaona haiwezi kucompress tena. Kwa hiyo hii ceiling nilivyoipandisha juu, kwa hiyo limiter sasa hivi haifanyi kazi. Ila nikisema niishushe chini hapa utaona.
Limiter imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo ili kuitoa limiter isifanye kazi, pandisha hii ceiling juu. Ili limiter isifanye kazi, utumie compressor peke yake. Kwa hiyo kama kawaida, cha kwanza nitakachokifanya hapa, nitashusha threshold mpaka maeneo fulani hivi ya hapa. Kwa hiyo twende moja kwa moja tuangalie, tushushe mpaka maeneo fulani hivi hapa. Nafikiri kwenye 10, nikiweka 10 nafikiri inaweza ikafaa zaidi. Kwa hiyo nitashusha mpaka hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitashusha ratio mpaka kuanzia 2, tuangalie. Hii ni kama soft compression ambayo nimeifanya hapa, sio compression nzito sana ambayo nimeifanya. Kwa hiyo ili kuweza kusikiliza vizuri, kufananisha vizuri, unachoweza kufanya ni kumute. Baada ya hapo unaanza kutofautisha. Hakikisha baada ya kucompress sauti yako isiwe tofauti. Yaani kitu ambacho kinawachanganya watu wengi sana wajione kama wamecompress vizuri, kwa sababu compressor ina tabia ya kuongeza sauti. Basi akicompress sauti ikiongezeka ataona kama amefanya compression nzuri, lakini kumbe muda mwingine sio kweli. Unachoweza kukifanya hapa ni kufananisha sauti. Ile sauti ambayo ilikuwepo mwanzo ndio hiyo hiyo ambayo iwepo hata hapa baada ya kucompress. Kwa hiyo tuangalie. Kwa hiyo hii hapa iliyopo kama imepungua fulani hivi. Kwa hiyo naweza nikaongeza hata dB kama 1 hivi au 1.5, vyovyote vile nitakavyoamua mwenyewe. Kwa hiyo tayari nimeshazimatch, tayari sauti zake zimefanana. Kwa hiyo hebu tuisikilize yote kwa pamoja. Kwa hiyo utaona ni ukisoma mita yako hapa utaona haivuki sifuri sasa hivi. Nikiitoa unaona tayari imekaribia kuvuka sifuri huku. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya compressor. Kingine unachoweza kufanya, sio lazima utumie nguvu nyingi sana, unaweza ukaipunguza sauti. Unaweza ukaipunguza sauti au unaweza kupunguza sauti kwenye compressor huku huku. Kwa mfano kama hapa tuliongeza dB 1 na iliset. Tuone. Hapo nafikiri inaweza ikasound vizuri zaidi. Kingine ambacho naweza nikaadi compressor hapa kwa haraka haraka ni kwenye kick hapa. Hebu tuangalie namna ya kuadd compressor kwenye kick. Tuangalie Fruity Limiter hii hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, kwa hiyo unaona, hebu tujaribu kuadd compressor. Tunapandisha ceiling mpaka juu ili limiter ifanye kazi. Baada ya hapo tunashusha threshold mpaka maeneo fulani hivi hapa. Nitaweka 2 to 1. Kwa hapa kick ilikuwa weak, hapa imekuwa strong.
Hicho ni kitu kingine. Kingine unaweza ukaadd compressor kwenye basi hizi. Hizi basi zako unaweza ukaadd compressor, na humu unaweza ukaadd compressor. Kama utakuwa umegundua nilivyo hadi kwenye compressor kwenye hivyo vitu viwili, hii mita yako hapa ya kwenye nani ilikuwa inagonga kwenye tatu, sasa hivi haigongi kwenye tatu tena, imeshuka. Imeshuka, imeanza kupungua pungua. Kwa hiyo compressor huwa inasaidia sana kucontrol hivi vitu. Muda mwingine sio lazima upunguze sauti ya kila kitu, ni namna tu ya kuweza kuvihandle kwa mwenyewe kwa kutumia njia mbalimbali za plugin ambazo uko nazo. Kwa leo niishie hapo mpaka kipindi kingine. Thanks for watching. See you.